Si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hadithi ndugu zangu ni nyingi ambazo lau utaziangalia utaona kwamba Uislamu ni dini ambayo imetoa nafasi, Uislamu ni dini ambayo yakubali udhuru, Uislamu ni dini ambayo kwamba ni nyepesi, wala hakuna aliyebanwa. Na ndugu zangu Waislamu, lau Uislamu usingelitoa nafasi tuliyonayo leo, lau Uislamu usingelikuwa na watu huyu wasema hivi, huyu wasema hivi, Uislamu ungelikuwa ni dini ya dhiki. Lakini mpaka hapa tulipofika leo ni kwa sababu Uislamu ni dini ambayo yatoa nafasi. Watukufu Islamu, tuangalie hadithi moja kabla ya kumaliza maudhui, kwa sababu hutuba za siku kama hizi hazifai kuwa ndefu. Hadithi ambayo kwamba imepokewa katika Al-Kutubu Sihah, Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza watu waliotangulia. Mtume asema, kana fi man kana qablakum rajulun raghasahu Allahu amwalan, kabla yenu kulikuwa na bwana Mwenyezi Mungu alimpa mali nyingi. Raghasahu Allahu amwalan, mali nyingi, mtajiri. Huyu bwana aliwalea watoto wake vizuri sana mpaka watoto wakawa wakubwa. Yule bwana siku moja akawakusanya, akawaambia watoto wake, ayu abin kuntu lakum, mimi kwenu nyinyi ni baba sampuli gani? Watoto wakamwambia baba yao, khaira abin, wewe ulikuwa ni baba mzuri sana. Akawaambia watoto wake, fa inni lam a'mal khairan qattu, pamoja na kwamba nimewalea vizuri, pamoja na kwamba nimewasomesha vizuri, lakini nataka mjue wanangu, katika maisha niliyoishi sikuwahi kufanya kheri yoyote. Na wasia wanangu, nataka niwaambie, nikifa, idha mitu, mimi nikifa, fa ahriquni, nichomeni. Kama haya mambo tunayoona leo siku hizi yameingia, kila anayekufa yuataka kuchomwa. Na ndugu zangu Waislamu, ni haramu. Tumeyazungumza masala haya kwa urefu katika baadhi ya khutba za Ijumaa katika msikiti wa Bamburi, lakini ni haramu. Hukumu ya kuchoma maiti ni haramu katika Uislamu. Mwanadamu akifa, takrima yake, utukufu wa mwanadamu ni kuzikwa. Utukufu wa mwanadamu si kuchomwa. Yanayofanyika leo ya kwamba kila anayekufa katika hawa wakubwa siku hizi ni kuchomwa, ni mukhalifu lilfitra, ni mukhalifu lisharia, imekhalifiana na maumbile, imekhalifiana na sheria, imekhalifiana na maumbile. Vipi? Wakati watoto wawili wa Nabii Adam, Kabil na Habil, Kabil alipomuua Habil, kuna riwaya tofauti tofauti. Kuna riwaya ya kuwa alimtia katika gunia akawa yuwazunguka naye mwaka mzima, hajui afanye nini, na riwaya iko katika tafsiri. Kuna riwaya ya kuwa baada ya kumuua ndugu yake Habil alikuwa amechoshea, hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu asema, fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, mbele aya ta'lili ya yabhathu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Baadhi ya mufassirina wasema ni kurabu mmoja alikuja akawa yuwachimbua ili amuonyeshe ya kwamba mtu akifa hufanywa hivi. Mufassirina wengine wasema la, Mwenyezi Mungu ameleta kurabu wawili wakapigana, mmoja akamuua mwenzao, mmoja akamuua mwenzake, na Kabili yuwaona. Kisha yule aliyemuua mwenzake akachimbua katika ardhi, akamsukuma mwenzake kwa mdomo wake mpaka akaingia ndani akaregesha mchanga. Kabili akajua kwamba na ndugu yangu nitamfanyia hivi. Kuanzia hapo sunna ya kuzikana ndipo ilipotokea. Na lau fitra, umbile la mwanadamu akifa kuchomwa, ingelikuwa ndilo la sawa, hakungelituma makurabu wakaja wakalifanya hivi, la, kungeletwa mfano wa mtu kuchomwa. Kabili akajua kwamba mtu akifa hukumu yake nini? Kuchomwa. Kwa hivyo lifanyikalo, ndugu zangu, ni haramu swafi, wafanye wabunge, wafanye wakubwa, wafanye nani, lakini ndugu zangu ni haramu. Asitokee Muislamu akalitamani.
Kwa sababu moto wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na Mwenyezi Mungu atusalimishe nao inshallah. Huyu bwana anamwambia watoto wake, faahriquni, nichomeni. Baada ya kunichoma, thumma sahakuni, lile jivu langu lisageni sageni, kisha mungoje siku ambayo upepo ni mkali, lile jivu langu mligaweni nusu mbili, nusu moja lipelekeni baharini, nusu moja lipeperusheni lirushwe na upepo. Watoto wakamuuliza baba, hikma nini? Akamwambia hikma ni kwamba Mwenyezi Mungu, la in qadara Allahu alayya la yu'adhibanni adhaban lam yu'adhibhu ahadan min alalamin, kwa madhambi niliyoyafanya lau nitazikwa kwenye kaburi, basi Mwenyezi Mungu atanipa adhabu nyingi sana, lakini mkinitawanya nusu baharini nusu nchi kavu, Mungu hanipati. Hata akitaka kuniadhibu ataanzaje? Kwanza nishakuwa jivu, alafu jivu lenyewe nusu liko baharini nusu liko nchi kavu, hawezi kunipata. Watoto wakatekeleza wasia baba yao. Hadithi yasema baada ya kwamba jivu limepeperushwa, Mwenyezi Mungu akaiambia ardhi, ijma'i ma fiki, kusanya hilo ambalo vumbi lililo kwako wewe la huyu bwana likusanye. Akaiambia na bahari, ijma' ma fika, na hayo ambayo kwamba yametupwa kwako pia yakusanye. Yule bwana akitahamaki, qaimun amama rabbil alamin, amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamuuliza, ya abdi ma hamalaka ala hadha, mja wangu, ni kipi kilichokupelekea mpaka ukahusia namna hii? Yule bwana alijibu neno moja, akamwambia Mwenyezi Mungu, makhafataka ya Rabbi, nimelifanya hili kwa sababu na kuogopa. Hadithi ya mwisho Mtume asema, na hapa ndiyo mahali shahidi kwamba Uislamu ni dini ambayo mpe mtu nafasi. Mwisho hadithi Mtume asema, fatalafahu Allahu birahmatihi, Mwenyezi Mungu akamtadaraki kwa rehema yake. Kumtadaraki Mwenyezi Mungu alimwambia, kuanzia sasa, maadamu ulikuwa waniogopa, sasa kuanzia leo mimi nakusamehe, utakwenda peponi. Mtu ambaye ameishi miaka hakufanya kheri hata moja, lakini angalia sa'atul udhri fi Islam ni kwamba Mwenyezi Mungu amempokea. Ndugu zangu Waislamu, risala kubwa tunayoizungumza leo, tusiweni ni mawakala wa kumsemea Mungu. Wale wanaotuambia kwamba tuliofunga jana Arafa tuna madhambi kwa sababu tumefunga siku ya Idi, basi msemee Mungu, kwa sababu sisi hatujakusudia kufanya madhambi, twajua tumfanya taa. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga siku 9, hadithi ya Mama Hafsa, alikuwa akifunga siku 9 ya Dhulhijja. Kwa hivyo kama tungelilazimishwa kula jana, tungelikuwa tumefunga siku 8, tusingelikuwa tumeipata ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad kuwa alikuwa akifunga siku ngapi? 9. Tusiweni mawakala wa Mwenyezi Mungu, wala tusiweni mawakala wa kumsemea Mwenyezi Mungu kwamba wanaoswali leo wamekuja kujipiga na viambaza. Hakuna masala ya kwamba wanaoswali leo Idi wamejipiga na viambaza, kama ambavyo sisi hatusemi walioswali jana Idi wamejipiga na viambaza, kwa sababu ajuai ni Mwenyezi Mungu. Tukijuacho sisi ni kwamba haya masala wanazuoni wamekhalifiana baina wanaosema kwamba mwezi ni wa kimataifa na baina wanaosema kwamba kila watu waangalie mwezi wao. Ni ikhtilafu ziko. Sasa katika ikhtilafu hii, ili ndugu zangu Waislamu watu waishi kwa amani, ni lazima tukubali sihatul udhri fil Islam, kwamba huu ni Uislamu na Uislamu ni dini nyepesi. Watu wapeane udhuru, wale walioswali leo wawape udhuru walioswali jana, na walioswali jana watupe udhuru tulioswali leo, ingawaje twajua walioswali jana ni watu hawapei udhuru, sisi twajua hivi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, anayefanya madhambi hufai kumhukumu. Je, mtu ambaye kwamba yuwasimamisha awamiri za Mwenyezi Mungu, wewe na yeye mmehtilafiana katika furui sharia, katika mambo ya furui, vipi utasimama umtolee hukumu ya kwamba yeye ni wa motoni au ni wa peponi, wakati mambo yote yamemilikiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu? Mwenyezi Mungu inshallah atupe Eid ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe furaha za kheri. Mwenyezi Mungu ajalie kilima cha Waislamu kiwe pamoja, na Mwenyezi Mungu asituadhibu kwa madhambi yetu.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul.